Vyumba madarasa, ujenzi wa nyumba za walimu, lakini ujenzi wa mabwalo ya sekondari na mabweni unaendelea kote mpaka na Milanje, Mandara. Kila kata tuna mradi unaendelea kwenye wilaya hii. Hiyo nazungumzia kwenye elimu, lakini pia kwenye afya, kwenye miradi ya maji, kwenye miradi mingine ya barabara, na nyinyi wote mnajua miradi hii iko ndani ya wilaya ya Ruangwa. Hakika mimi na nyie lazima tuendelee kumshukuru sana rais wetu, mama yetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tumpigie makofi mengi ni alama ya shukrani. Maeneo yenu muendelee kuwa na imani na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu anathamini mchango wenu, mnavyomheshimu, mnavyompenda, na wala tusimwache kwa namna yoyote ile, tusimtupe mkono rais wetu. Kauli mbiu yetu ya Ruangwa kwa maendeleo inaendelea kutubeba kwa kila mmoja kutimiza wajibu wake. Wajibu ambao mnatimiza ni pale ambako sasa miundombinu iliyopo tunaendelea kuilinda kwa pamoja. Ni pale ambako miundombinu iliyopo tunapohisi kuwa haitoshi, halmashauri yetu inayokusanya kodi zetu inatenga fedha kuingiza kwenye miradi.
Kina mama na kina baba, waacheni hao watoto wakirudi shuleni wasome. Hawa bado hawajafikia umri wa kuleta chakula kwenye familia, waacheni wasome. Na hao watoto wamepata shule nzuri sana, nzuri sana. Mkuu wa shule tunakuomba wasimamie hawa, wakifika form 2 hawa wote watoke na division 1, wana uwezo.